Moja ya habari kubwa ambazo hivi sasa zina trendi sana duniani ni serikali ya China kupitia Cyberspace Administration of China imeweka sheria mpya kali kwa mainfluencer ikiwataka wote wanaojadili mada za kitaalamu kama afya, fedha, sheria au elimu kuwa na vyeti halali vya vyuo au sifa rasmi za kitaaluma kabla ya kuzungumzia mambo hayo mtandaoni. Kwa mujibu wa agizo jipya kutokea mamlaka ya mtandao ya China, yaani CAC, mainfluencer lazima waoneshe uthibitisho wa elimu, yaani degree au mafunzo ya kitaalamu kabla ya kutoa ushauri au elimu kwa umma. Mitandao mikubwa kama Douyin, TikTok ya China hiyo, Weibo na Bilibili itawajibika kuthibitisha vyeti vyao, na wale watakaokaidi sheria hizi wanaweza kutozwa faini hadi yuani 100,000 ambazo ni sawa na takribani milioni 40 za Kitanzania au kufungiwa akaunti zao kabisa. Lengo kubwa ambayo hatua hii mpaka imeweza kufikiwa kwa mujibu wa serikali ni kupunguza upotoshaji wa taarifa mtandaoni na zaidi ni kuhakikisha kwamba maudhui ya kitaalamu yanatokana kwa vyanzo vinavyoaminika na watu wanaoeleweka, sio kuropoka tu sababu una wafuasi mitandaoni. Jambo hili bwana limepokezwa zaidi na watu kutokea kwenye nchi kama Nigeria, Ghana, India na Pakistani. Wameonyesha kuunga mkono wazo hili wakitaka sera kama hiyo pia ifuate mkondo katika nchi zao. Mimi nadhani katika sehemu ya comment nataka nikapate kusikia bana, kwako wewe umetazamaje ujumbe kama huu ya kwamba watu pekee ambao wana vyeti ndio ambao wanatakiwa kuchangia mada kubwa hususan kwenye mambo makubwa ambayo yanahusisha afya, elimu, tamaduni. Yaani mfano Baba Levo hatakiwi kuchangia mada yoyote kwa sababu yuko na diploma, labda hatakiwi kuongea kitu chochote kwa sababu elimu yake haimruhusu kuweza kufanya vitu kama hivyo. Tunatambua Tanzania kuna mainfluencer wengi kweli kweli, na kila mmoja anapambania ugali wake kwa namna yake, lakini kwenye hili linaacha mdomo wazi ya kwamba watu wanatamani liweze kutokea hapa Tanzania, na mainfluencer pekee ambao wanatakiwa kuweza kuongea mambo yanayogusa mambo ambayo ni makubwa kwenye sekta mbalimbali za kiuchumi ama za kijamii, basi wawe na taaluma. Kwako wewe, sehemu ya comment nataka nikapate kusikia unatazamaje ushauri huu ama hatua hii ambayo imechukuliwa na serikali ya China, ni vizuri au wamekosea?